Wamenyanyaswa kwa mashamba, kwa nini, kunyimwa kazi, kufanywa namna gani kwa elimu, ni Wamasai. Kwa nini hawakasiriki? Ambieni William, kwa nini Wamasai hawakasiriki? Wamasai ndio Wakenya kamili. Jana baba, watu wote huko kwa upande wa Uasin Gishu, baada ya ile speech ya William Samoei Ruto kusema Uhuru asiue watoto yake, wameanza kutoa vikaratasi vya vitisho. Na mimi nataka kuambia yale makabila wanakaa huko wajue hawa ni Wakenya na wasitishwe. Mnasikia? Wasitishwe, wasitishwe, na mtu asikutishe wewe. Hii nchi ya Kenya ni nchi moja, na mjue ya kwamba, na William asiwe na wasiwasi. Mimi walitisha mtoto yangu. Mtoto yangu alikuwa Dean of School of Medicine Moi University. Wakatisha yeye mtoto akakimbia na familia yake akakuja Nairobi. Walitisha yule aliyekuwa Vice Chancellor wa hicho chuo alikuwa anaitwa Laban Ayiro Mbaluya, akakimbia. Hii mambo ya vitisho, nauliza William Samoei Ruto na watu yake wawache. Kama yeye huwa anapanga mipango ya vifo ya watu wengine na watoto ya watu wengine, Uhuru hawezi kupanga sasa kwa ajili Uhuru anaondoka anaenda nje. Watoto yake watakuwa safe na every Kenyan will be safe in the hands of Raila Amolo Odinga. Mwisho, mnasikia? Mimi ni mzee. Mwisho, wa Kenya mwanze saa hii msoee sauti ya Raila Amolo Odinga, msoee sauti ya Raila Amolo Odinga. Mimi sio mjinga, na mimi kichwa yangu hakuna matope, nasikia? Na mimi sivuti bangi kama wale watu wa Wajackoyah, si ndio? Mimi siwezi kusimama hapa niunge Raila Amolo Odinga na Mama Martha Karua nikijua naenda kupoteza kura. Siwezi. Mnasikia? Siwezi. Sema hatuwezi. Sisi hatuwezi. Ni lazima niko na uhakika 90% na usikie radio yako. Na mwambie watu wa Sugoi wakate miti, wakate miti, miti ikatwe kwa ajili Ruto atajinyonga baada ya siku hiyo kwa pesa zile alipata salamu na hivyo.
Haya.
Na yeye na wale watu yake wanatoa vijikaratasi kutisha watu, washenzi sana, ni washenzi sana. Mnasikia hivyo? Wamasai, Wamasai, maisha yenu, uhai wenu, haki yenu katika serikali inayokuja iko katika mikononi ya Raila Amolo Odinga. Sawa?
Haya. Haya, sasa tunataka kufunga kwa niaba ya Samburu. Wapi Mheshimiwa Lisiampe iko hapa? Kuja uongee, nitakupatia. Haya, tufupishe tafadhali. Tufupishe.
Basi kwa niaba ya Samburu County na Maa yote ambao wako Samburu County wanasema baba atakuwa the fifth tarehe 9 mwezi wa 8 2022.
Tufupishe.
Entoduaki toonkaik, entoduaki toosiarian. Idamumu apa, iyiololo apa iltung'anak otara nkerai ang, nkerai kini natumo Maasai neponu netum Lumbwa. Neeri ina kerai etung'ayie ng'otonye tiabori olchani metamandaa. Kore ina kerai nikiranyaka apa osinkolio kira Irmaasai. Keji apa ilo sinkolio emoda kulo Lumbwa lemeyiolo lesina, lesina lenkiyio nabo,
Haya.
meyiolo kulo Lumbwa ele sina. Kajoki ntae Maasai lang, Irmaa lang, etasha toldonyio le Raila. Ilo donyio le Raila eetayieki nkishon. Enyoto maibung'a ng'iron, matipik kub, matipik sainia, maapetie oldonyio le Raila, maapetie oldonyio le Raila. Ilo donyio le Raila eitoyio nchan. Ilo donyio le Raila eitoyio nchan. Ilo donyio le Nyaira eji ldung'oret.
Ilo donyo le Raila odung'o nkishu ang'. Enchoo Raila kura, entodua siyie Enkai.